Swali jingine kwako mwenyekiti, maana kumekuwa na ubunifu pia ambao unaonekana pia katika haya majitoleo ambayo akina mama wanafanya. Moja, nimekuwa nikisikia ikisemwa sana, kipaji kichwani, safari madhabahuni. Hii imeleta chachu ya namna gani, na pengine tunapoelekea Visiga, kipi unachoambia akina mama sasa waweke kichwani, safari iende madhabahuni kwenda Visiga?
Kipaji kichwani. Najua Baba Askofu Mkuu kuna wengine huwa anamuona kwenye runinga, lakini kipaji kile tunakipeleka, unajua unamkaribia mpaka pale.
Ndio, namuona huyu ndo askofu.
Ndio yeye, yani ndio yeye. Yani watu wanatamani hata tumshike mkono, lakini tutamchosha.
Na huwa inakuwa ni kila mmoja.
Kila mmoja.
Kwa hata mkiwa mama 5,000.
Na ndio kitendo ambacho kinatumia muda mrefu kupita vingine. Kwa sababu mama amekuja kipaji chake, umeshamwambia akipeleke madhabahuni, huwezi kumkusanyia kule alikokaa. Kwa hiyo kule kutoka kule mwisho anakuja nacho mpaka pale Baba Askofu huwa anasimama mpaka ajue kweli kina mama wa jimbo kule Dar es Salaam. Na tulifanya vile pia kwa sababu inasaidia kwamba matoleo ya fedha tunayotoa yafanye mambo mengine ya ujenzi na nini na nini.
Ndio.
Lakini kipaji kichwani, utapeleka kalamu, utapeleka daftari, utapeleka karatasi, utapeleka mafuta ya kupikia, utapeleka sabuni, utapeleka maharage, utapeleka mchele, utapeleka sukari, utapeleka vitu hivyo vidogo vidogo. Sasa kidogo kidogo kutoka kwa watu wengi inakuwa kikubwa. Kwa hiyo unakuta pale tunapata malori na malori ya kupeleka vile vipaji kwenda kuhifadhi. Kwa hiyo tunajikuta yale masuala ya sabuni ambayo tulikuwa tunapeleka zamani, masuala ya madaftari na nini, tunakuwa yale hatuna tena nani, hatuhitaji tena kuvinunua vile vitu. Kwa hiyo matoleo ya fedha ambayo tunapeleka yanafanya kuendeleza pale Visiga. Lakini wanasema matoleo tunayopeleka pale yanasaidia pia na seminari zingine pale inapobidi. Kwa sababu sisi tunaamini inapokwenda kwa wengine, ile tu Mungu akisema, yule mpokeaji akisema Mwenyezi Mungu awabariki wale waliotoa, baraka zazidi kumiminika.
Mimi na watu.
Yule alibeba kipaji kile cha kilo 5 mwaka jana, ndio maana naona mizigo inakuwa mikubwa zaidi. Anakuja na kilo 10. Baraka tayari zimeshamshukia kutoka kwa watu mbalimbali. Na nitoe rai hapa kina mama, jamani, Baba Askofu atakuwepo, Baba Askofu Mkuu atakuwepo, na tutakuwa naye mpaka mwisho. Vile vipaji mje navyo kwa wingi zaidi.